Na Azimio damu kutoka Bungoma. Mimi ni sauti ya mwananchi, mtetezi wa wanyonge. Nataka niwashukuru watu wa Kakamega kutoka kwa fujo kupigia Raila Amolo Odinga kura. Ukiangalia vile nchi inaenda sasa, nyinyi ndio mliona mbele sana, because mahali tumefika mambo imeanza kwenda segemonege. Pili, nataka party leader Mheshimiwa Oparanya na Sifuna mwambie baba, sisi tunamwombea Raila Odinga, mambo mbele ifunguke, achukue uchairman wa AU. Na akienda hivyo, kuna wale wengine wanafikiria sasa kuna vacuum. Hawa kina ndugu zangu Malala na Malala, wacha nikwambie, humility, humility kwa mwananchi wa chini. Hawa wananchi ndio wanakuweka kwa vyeo huko, wanakuweka hiyo kiburi ya chama cha UDA, hawa wananchi ndio watalete chini, hawa wananchi ndio watalete chini. Na unajua ukienda mahali uliza watu, kaa chini, angalia mudi ya watu. Hawa ni wananchi ambao wameumizwa sana na serikali ya UDA. Kama ingekuwa mapenzi yao, wewe haungeongea hata hapa. Sasa ukipewa sauti hapa, kipaza sauti, wewe ongea na uende pole pole. Kakamega oye! Tukiwa hapa siku ya leo, ndugu zetu hawa wanataka tuwapigie makofi. Mliona koti jana juzi imenullify ile recruitment ilifanywa KRA, kwa sababu recruitment ilikuwa ya makabila mawili, ndugu zetu wa Kikuyu na ndugu zetu wa Kalenjin. Hawa wakati wanachaguliwa huko, kina Chege, Njoroge, Kipkurui peke yao. Malala anataka sisi tupigie Ruto hapa makofi. Itawezekana namna gani, ndugu zangu? Tunashukuru koti iendelee hivyo, kwa sababu hiyo tu ndio tegemeo imebaki kwa ya mwananchi wetu wa hapa Kenya. Waluhya wenzetu, power is sweet. Let me paraphrase Ali Mazrui, professor. Power is sweet, but absolute power is sweet absolutely. Sisi tukae patient, tutafute power yetu. Hawa watu wanatutawala, wanataka watutawale miaka nenda miaka rudi, na wanachukua vijana zetu hapa kufikiria watakuja wadanganya kina mama na pesa ndogo ndogo kuendelea kutawala watu wetu forever. Serikali hii tangu ingie uongozini imekuwa tax after tax after tax after tax. Walianza na ile fuel levy kutoka 8% kupeleka 16%. Nani anaumia? Mwananchi wa chini. Wakakuja wakasema hivi tiawe housing tax ya nyumba. Wewe umesomesha mtoto, amekuwa mwalimu, amepata kazi, amechukua loan, amejenga nyumba, alafu anaanza kukatwa pesa ati ya nyumba. Hajui nyumba iko wapi, hajui ni ya nani, hajui ni pesa ngapi, hajui shamba iko wapi. Ningekuwa Mambo Mbotela ningeuliza, je, huo ni ungwana? Na wananchi, mwisho, nyinyi muanze kutupiga msasa sisi kama viongozi wenu. Nataka kushukuru Bishop Hamala, nataka kushukuru kina Innocent Mugabe kwa ile msimamo ya bunge wamechukua, wakileta tax sisi tunapiga no na mwananchi wa chini. Muriamu na wandu wefwe 2017 muonyeshe watu wa UDA ile adabu hawajawahi ona.